Royal Bafokeng Sports Palace. E bwana, historia kubwa sana katika eneo hili. Kwa nini nasema historia kubwa hapa Royal Bafokeng Sports Palace? Basi endelea kufuatana nami Petro Mzigu kutoka PMTV nikiwa nimesafiri kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka kufika hapa eneo la Rustenburg ndani ya jimbo la Kaskazini Magharibi mwa Afrika ya Kusini. Mji wa Rustenburg ni mji ambao una wakazi wengi zaidi ndani ya jimbo hili la Kaskazini Magharibi hapa Afrika ya Kusini, na hapa ndipo ambapo nimeweza kufika maalumu kabisa mahususi kabisa kwa ajili ya mchezo wa hatua ya nusu fainali ambapo wenyeji Marumo Gallants watakuwa wakivana na klabu ya soka ya Yanga. Ni historia ambayo inasubiriwa kwa hamu kuweza kushuhudia timu kutoka Tanzania ikifuzu kuingia katika hatua ya fainali kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwa kombe la shirikisho mwaka 2004 kuanzishwa rasmi katika mfumo huu wa CAF Confederation Cup. Kama nilivyokujuza, Royal Bafokeng nilikwambia ni sehemu yenye historia kubwa. Mwaka 2010 katika uwanja huu kombe la dunia lilifanyika kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya ardhi ya Afrika. Afrika ya Kusini walikuwa wenyeji wa michuano ya kombe la dunia. Juni 12, siku mbili tu mara baada ya kipenga cha kuanza kombe la dunia kupulizwa, hapa timu ya taifa ya England walifika kucheza mchezo wao dhidi ya Marekani, na ni katika uwanja huu ambapo Steven Gerrard aliweza kufunga bao dakika ya 4 likiwa ni bao la kwanza la kombe la dunia kufungwa katika uwanja huu dakika ya 4 ya mchezo, katika mchezo uliomalizika kwa sare ya bao 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya Marekani. Ilikuwa hapa ndani ya Royal Bafokeng Stadium ambapo hii leo tupo mahususi kabisa kwa ajili ya mchezo wa Yanga ambao wako ugenini kuvana na Marumo. Lakini historia nyingine kubwa ambayo iliandikwa katika uwanja huu mwaka huo huo 2010 wakati wa kombe la dunia Juni 26, timu ya taifa ya Ghana ikakata tiketi kuingia hatua ya robo fainali mara baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Marekani. Kumbuka kwamba Marekani alikuwa anashuka hapa kucheza mchezo wake wa pili ndani ya uwanja huu wa kombe la dunia. Mchezo wa kwanza akitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya timu ya taifa ya England na mchezo wa pili akipoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Ghana. Landon Donovan yeye alifunga bao la kusawazisha dakika ya 62 kwa penalti katika uwanja huu, lakini aliyepeleka furaha kwa Ghana pamoja na Waafrika wote alikuwa ni Asamoah Gyan dakika ya 93 katika mchezo ambao ulishuhudia mechi ikienda mpaka dakika 120 mpaka kupatikana kwa mshindi, Ghana akikata tiketi muhimu ya kuingia katika hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la dunia. Historia nyingi zimepita katika uwanja huu, iwe kwa mchezo wa mpira wa miguu, iwe kwa mchezo wa rugby, lakini hii leo pengine inaenda kuandikwa historia nyingine kubwa, watu wakiwa wanasubiri kwa hamu kuona nini ambacho kitatokea katika uwanja huu. Hapa nilipo nipo katika geti kuu. Hili ndilo geti kuu la kuingilia hapa uwanjani na kama unavyoona entrance 1, hili ndio geti namba 1, lango namba 1 kati ya malango zaidi ya 10 ambayo yapo katika uwanja huu. Lakini vile vile nitakupeleka pale, utaona pia namna ambavyo watu huwa wanafika kwa ajili ya kuonyesha tiketi zao na kukaguliwa pamoja na kuingia uwanjani ili kushuhudia mechi mbalimbali. Hebu tuanze tukaone. Baada ya kutoka katika lango namba 1 ambalo ndilo lango kuu hivi sasa hapa ndipo katika lango namba 2, entrance 2, wao wameandika hivyo kwa lugha ya Kiingereza, na hapa ndipo maeneo ambapo ukifika katika eneo hili ni sehemu ambayo unachukua tiketi yako kwa ajili ya kuingia uwanjani kuweza kuangalia mchezo. Lakini vile vile hapa ni eneo ambalo watu wanapanga mstari kwa ajili ya kuingia katika hayo mageti madogo madogo unayoyaona kwa ajili ya kushuhudia mchezo. Kwa ukishachukua tiketi yako hapa na sehemu nyingine ni pale, kuna maeneo mawili matatu ya kuchukulia tiketi, maeneo manne ya kuchukulia tiketi. Kuna hii hapa.
Ambapo kuna maeneo mawili na pale kuna maeneo mawili ya kuchukua tiketi. Baada ya kuchukua tiketi yako, watu hapa wanapanga mstari kwenye hivi vyuma kwa ajili ya kuingia katika hayo malango madogo madogo kwa ajili ya kushuhudia mchezo. Na kama unavyoona tayari maandalizi ya mchezo wa baadaye yanaendelea hapa, watu wakiwa wanaweka vyema mageti kwa ajili ya kuweza kucontrol ile population ama kuweza kuweka vizuri namna ambavyo watu watakuwa wanaingia uwanjani kwa mpangilio. Kwa hiyo utalazimika kupita katika mageti haya madogo ambayo unayaona hapo kabla ya kwenda kuingia sehemu ya kuonyesha tiketi yako na kuingia ndani kuangalia mchezo. Hivi sasa tutaenda upande wa pili ambapo timu huwa zinaingilia, utaona namna ambavyo mambo huwa yanakuwa, na hapa ndipo baadaye ambapo mchezo wa Yanga dhidi ya Marumo utapokuwa unafanyika, Marumo wakiwa wenyeji wa mchezo. Endelea kufuatana nami. Baada ya kutoka kule kuangalia pale eneo la lango kuu na kwenye malango mawili makubwa ambapo watu wanaingia, hapa ni eneo ambapo magari ama mabasi ya wachezaji yanatumia lango hili kwa ajili ya kuingia. Kule licha ya kuwa ni lango kuu, lakini kuna watu ambao hutumia mlango ule kwa ajili ya kuingia, lakini hapa ni maalum kabisa moja kwa moja kwenda uwanjani ambapo mabasi ya wachezaji huwa yanatumia eneo hili kwa ajili ya kuingia uwanjani. Na kama unavyoona view nzuri ya uwanja wa Royal Bafokeng ikiwa inaonekana hapa, majukwaa yako pale, na hapa ndipo ambapo mchezo wa Marumo dhidi ya Yanga utakuwa ukifanyika. Sisi tunafika mapema kukuonyesha namna ambavyo watu watakuwa wanaingia katika uwanja huu, na hii leo kumbuka kabisa kwamba Marumo walikuwa wametangaza kwamba mchezo utakuwa hauna kiingilio, kwa maana ya kwamba ngoma itakuwa ni bure. Yote hii kwa ajili ya hamasa kuhakikisha timu yao inafanya vizuri, lakini vile vile hamasa imekuwa kubwa pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao mashabiki wengi wanasafiri kutoka Tanzania kuja hapa Afrika ya Kusini kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu, huku baridi ni kali sana hivi sasa ni nyuzi joto 15 ndani ya eneo hili la Rustenburg, na utaendelea kujuzwa yale yote ambayo yanaendelea mpaka pale mwisho wa mchezo huu utakapofikia. Mimi ni Petro Mzigu, endelea kutazama PMTV.